Ili uinstall kiwanja kimoja kwa kuweka hiyo artificial turfs ni kama milioni 800 na kidogo hivi. Sasa ukivichukua viwanja vyote ambavyo serikali wameeleza kwamba wataweka hizo nyasi bandia, utakuta sasa ukiweka hizo nyasi bandia katika hivyo viwanja ambayo artificial turfs, hivyo viwanja huwezi kutumia katika international level. Kwa hivyo kama una lengo la kuandaa AFCON, hivyo viwanja vitakuwa havifai kwa sababu regulations za FIFA haziruhusu hata artificial turfs kufanyika mashindano ya senior level. Kwa hivyo lengo ni kuweka pesa katika hizo artificial, katika hivyo viwanja, na utakuwa huna kiwanja. Manake viwanja vyote Jamhuri, Sokoine, CCM Kirumba, Mkwakwani, viwanja vyote hivyo ukiviweka nyasi bandia, manake huna kiwanja kimoja, umebakiwa na kiwanja kimoja cha Benjamin Mkapa. FIFA wanatumia natural. Kwa hivyo hata mheshimiwa, kiwanja chako cha Sokoine huko kitakuwa hakiwezi kuchezewa katika international level. Kwa hivyo malengo na mipango ni tofauti. Kwa hivyo na Mheshimiwa Spika, juzi tu FIFA wamekataa viwanja artificial Marekani, ambavyo Marekani, Canada pamoja na Mexico wanaandaa hiyo World Cup 2026, na FIFA na CAF wanafuata viwango vya FIFA vya viwanja. Viwanja vilivyokataliwa naomba nivitaje. MetLife Stadium ya New York pamoja na New Jersey imekataliwa kwa sababu ina artificial. SoFi Stadium ya Los Angeles imekataliwa kwa sababu ina artificial. Tena wamewataka Marekani wabadilishe, sio wamevikataa kabisa, wabadilishe kupeleka katika natural. Levi's Stadium ya San Francisco viwanja 11 vimekataliwa. Lumen Field ya NRG Stadium ya Houston imekataliwa. Lincoln Financial Field ya Philadelphia imekataliwa. Yaani viwanja 11 vimekataliwa na FIFA kwa sababu FIFA wanatumia natural, hawatumii na CAF wanatumia viwango vya FIFA. Hata uwanja wa Azam Complex hule preliminary unaruhusiwa kucheza, lakini hauruhusiwi kucheza robo finali. Ukifika kiwango cha robo finali ule uwanja haufai kuchezea. Kwa hivyo ukiweka nyasi bandia, maana artificial turfs, unazuia huo uwezekano wa Tanzania kuwa mwenyewe kuhost mashindano ya AFCON. Ndio maana nasema mpango na dhamira ni vitu vili tofauti. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, nimeona viwanja vingi wamevitaja ambavyo watafanyia ukarabati. Sio karabati huo wa kuweka nyasi bandia. Nitatoa ushauri baadaye. Nitatoa ushauri baadaye. Lakini kwa nini Zanzibar Amani Stadium na Gombani Pemba havipo? Na tukifanya AFCON, maana yake Zanzibar ni sehemu ambayo tena napendekeza hivyo viwanja, Mheshimiwa Waziri, vikae katika mpango wako, kwa sababu kile ni kituo na ni kituo rahisi, na vile viwanja ni vya serikali, hatuna haja kunegotiate na mtu yoyote. Kwa hivyo Zanzibar viwanja vya Amani pamoja na Gombani Pemba kama kituo basi viweke katika mpango wako, lakini sio mpango wa kuweka nyasi bandia, kwa sababu uwanja wa Amani hauwezi kutumika sasa hivi katika international level kwa sababu una nyasi bandia tena grade 4, kama ambavyo shamba la bibi, kama ambavyo kiwanja cha Gombani Pemba. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, kuna njia mbili tu au kuna njia moja ya kufanya na kushauri kwamba hybrid system ndio inayotumika sasa hivi hasa kwa viwanja vya APL. Manake na FIFA wanavitambua kama ni natural ground, ni natural turf. Unachukua hybrid system na grass master ndio, oh. Grassmaster ndio waloweka turfs zile katika uwanja wa Old Trafford, Stamford Bridge na Emirates pamoja na viwanja vingi vya Uingereza. Lakini pia Seagrass wao ndio waloweka turf katika uwanja wa Man City ambao wao ndio walioshinda kombe la dunia last time kuweka viwanja vya Urusi.
Lakini pia Atlas Turf International wao ndio wameshinda Qatar kuweka turfs ambao wana aina zao za nyasi wanazita Platinum T Paspalum. Hizo ndio ambazo nyasi wanaweka wanatumia. Kwa hivyo tutumie makampuni makubwa ya nje yaje yaweke nyasi katika viwanja vyetu hivi, sio nyasi bandia, watutengezee hivi viwanja, tutangaze tenda international, kwa sababu hakuna watu wa ndani ambao wanaweza kudeal na hiyo utengenezaji wa viwanja ili tukizi hicho kiwango cha FIFA na CAF wanachokitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100 kwa 100. Asante, nashukuru sana.